Kwa maamuzi ya akili yako. Ndio maana Biblia inasema chochote utakachoamua kitafanya nini? Kitafanikiwa. Ukiamua kitu moyo wako lazima utekeleze. Unatekeleza kufanya nini? Ukishirikiana na ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu, Bwana Yesu anasema kwamba lazima uone kuwa unayo. Ni sawa? Zamani wakati nakuwa sikuwa najuaga hii inavyofanya kazi. Nakumbuka nikiwa shule ya msingi darasa la 3 nadhani. Mwalimu wetu mkuu akaja na wazo la kigenius. Siku ile ya kufunga shule sio tu kwamba mnapewa ripoti, lakini anasoma majina kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho. Kwa hiyo mnapanga mstari. Na kuhakikishia alivyoanza huo utaratibu, mwalimu mkuu alikuwa mbali hujawahi kuona. Hamjanielewa? Umeongea haraka sana. Yaani nilipokuwa nimesimama mimi na meza ya mwalimu mkuu ilipokuwa ilikuwa ni mbali kweli yani. Hamjaelewa bado? Kwa hiyo haikunibariki. Kwa hiyo unafanya kuuliza amesemaje? Kwa hiyo hamnaga mic, hamna nini. Kwa hiyo wanauliza amesemaje? Amesemaje? Amesema tutafungua shule tarehe 20, anarudi atafungua shule tarehe 20, atafungua shule tarehe 20. Fungua shule tarehe 20. Kuja kwa kule. Sasa usiniulize nilipata tuache hayo, lakini na nakuhakikishia ripoti haikufika nyumbani. Tulipokuwa tukitoka shule kuna mto tunavuka, kwa hiyo ile ripoti iliogelea, ikaogelea na maji ikaenda zake. Kwa hiyo wakati tukiwa tumefunga ikawa imenisumbua, yani kwa nini? Yani sasa nikaanza kuwaza, ina maana tukifungua tena ataitisha tena tukifunga shule. Kwa hiyo ina maana Kwa hiyo nikaanza kuona yule aliyekuwa mbele, wa kwanza sio alipewa daftari akapewa na mkebe. Unajua ngapi unajua compass? Kumbuka ninasoma Monduli Masaini, compass ni dili eti. Najua siku hizi nyinyi mna kila kitu. Daftari. Mbona mniangalia hivyo? Pamoja nikusaidie. Shule nilianza kusoma mimi inaitwa ya mazoezi Monduli, shule ya chuo. Tulianza kujifunza kuandika kwa kuandikia chini kwenye vumbi. Alafu tulivyoonekana tunaelewa elewa hivi tukapewa ubao na chaki. Wewe utapewaje daftari? Daftari bidhaa adimu. We. Anyway, kwa hiyo nikiwa likizo nikaanza kusema hapana, yule amepewa mkebe na amepewa na madaftari. Alafu yule mwingine sio amepewa daftari. Nani nikasema na mimi nikaanza kuwaza. Kwa hiyo nika Monduli kuna baridi. Kwa hiyo saa 4 ikifika kajua kazuri kazuri kanachomoza. Nalala kwenye jua, nafunga macho. Nilikuwa sijui nafanya nini, nafunga macho, alafu narudi shuleni. Sijioni tena nikiwa kule mwishoni, najiona nikiwa pale mbele napokea. Nikawa ndo mchezo wangu naufanya huo, yani likizo nzima. Tukarudi, tukafungua, tukafanya mtihani. Tulipofanya mtihani, guess what? Nikawa watatu. Lakini hamna mtu aliniambia kwamba kitu unachokifanya hapa unaumba. Nobody told me. Wangapi wananielewa? Nikawa naenda kuangalia watu wazima wanacheza mpira. Kwa hiyo nikaanza kutamani, nikaanza kuwaza, nikasema njumu. Wangapi wanajua njumu? Ama inaitwa nini? Sisi tunaita njumu, nyinyi mnahitaji hivyo hivyo Kwa zile njumu tracksuit ile. Kwa hiyo nikaanza kutamani, nikasema ningepata kile cha juu ndio kinaitwa nini? Cha kuvaa kile. Ndio tracksuit ama ile koti ya juu. Nikasema nikipata njano yenye mistari meusi. Nilikuwa napenda kudaka pia. Nikapata na tracksuit nyekundu huku yenye mistari meupe. Nikapata na njumu zina njano na nyeusi, yani kwa hiyo nikawa nikiota jua nafumba macho nakaa naangalia. Yaani najiona nimevaa vile. Guess what? Kwa wale wanaokumbuka watu wazima ilikuja kitu inaitwa michezo kwa wote. Wangapi wanakumbuka hiyo program michezo kwa wote? Wa mijini nyinyi hamwezi jua, si ndo wa Masai ndo tunajua tu. Kwa hiyo kama kuja mavitu ya mitumba, misaada, makitu gani, makitu gani. Afisa utamaduni akapigiwa simu na mzee wangu alikuwa mkurugenzi wa maendeleo, akasema namtuma mtoto aje achukue. Nilipofika pale guess what? Exactly nilichokuwa nimekiona nikapata. Lakini hakuna mtu aliniambia kwamba ukilala ukifumba macho unaumba. Mbona hamtaki tena? Okay, ngoja niwasaidie. Watakatifu katika Bwana, haleluya. Wote hapa uchokora mlioufanya mlianza kwa kuwaza kwanza. Hakuna hata mmoja alitoka hata umfanya uchokora. Ulianza ukawaza ukawaza ukaanza ubishi, sifanyi nitafanya, sifanyi nitafanya, sifanyi nitafanya, sifanyi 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 nitafanya nitafanya nitafanya, sifanyi baadaye nitafanya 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 nitafanya, ukaanza kutoka sijui kwa nini nimefanya. Si somewhere ilianza kwenye akili yako, ukaingiza lile wazo kwenye moyo, likazunguka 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 likazaa hatua. Come on. Kwa wote mmekuwa mnatumia nguvu ya akili na ya moyo, lakini mnatumia in a negative way. Ni sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa?
Kwa sasa tupige hatua ya mwisho. Kama huo ndio ukweli, na anasema chochote utakachoamua kitafanikiwa, twende hatua kwa hatua sasa. Kwa hiyo nafanyaje basi ili kudhihirisha chochote ambacho nakitaka, hasa ukizingatia kwamba Yesu Kristo amesababisha vitu vyote vio vya nani? Vya kwangu. How do I do it? Nafanyaje fanyaje? Nafanyaje fanyaje? Hatua ya kwanza, amua unataka kitu gani. Amua unataka kitu gani. Hiyo ndo hatua ya kwanza. Shida ni kwamba watu wengine hata hujui unataka nini. Make a decision. What do you want? Unataka nini? Maana kumbuka anasema whatsoever things you desire, chochote unachoma. Kwa lazima kuwe kuna kitu ambacho unakitaka. Kwa fanya maamuzi unataka nini. Ukizingatia kuwa Ayubu 22:28 amesema kwamba chochote utakachoamua kitafanikiwa. Amua unataka nini. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hasa usisahau kitu hichi. Unayo imani, na kufuatana na Mathayo 17:20 tuliona jana, imani inaweza mambo mangapi? Yote. Na unayo nguvu ya Mungu, Mungu anaweza mambo mangapi? Kwa hiyo una nguvu ya kusababisha mambo yote yatokee, una imani ya kusababisha mambo yote yatokee. Kwa hiyo una mipaka gani wewe kwenye maisha yako? Hakuna. Kwa hiyo chochote utakachoamua kitafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu tayari ni cha kwako. Nilikuambia jana sentence hii, chochote unachokitaka ni cha kwako kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Sio kwa sababu ya wewe, kwa sababu ya yeye. Kwa wewe unataka nini? What do you want? Hiyo ndo hatua ya kwanza. Unaweza ukapita kwenye neno, kwa hiyo unaamua nataka kitu fulani. Ni sawa? Sawa. Sasa tafadhali usije ukaseme nataka yule mtu afe nichukue nyumba yake. Please. Hao wapendwa nao kama shahidi wa Yehova, zote za kwetu. No. Chochote utakachoamua, kwa unataka nini? Hasa kuna wengine huwa wanatangatanga, si ndio? Kuna wafanyabiashara hapa wa kuuza vitu vya kusafirisha kutoka upande mmoja upande mwingine. Wafanyabiashara tunao mchezo yani. Nakumbuka wakati huo naanza kujifunza imani, nilikuwa nalima matikiti. Azee, nilikuwa na imani ya hatari hujawahi kuona yani. Na anasema Baba asante kwa maana katika ile eka moja nitavuna matikiti 6,000 na kila tikiti nitauzika shilingi 2,000. Kwa hiyo milioni ngapi hizo? 12. Oh haleluya. Kwa asante kwa ajili ya shilingi milioni 12 naipata kutoka ndani ya eka moja. Alafu siku zinavyokwenda nikikaa nachukua calculator. Na sasa tuchukulie kutoka tikiti 6,000 zilitoka tikiti 4,000. Tuchukulie nayo bei ikawa ni shilingi 1,000. Milioni ngapi? Wangapi wanajua kushakuwa na makisio ya juu, makisio ya kati na makisio ya chini? Hamna imani hapo. Wataalamu oye. Watu wa business plan oye. Wahasibu. Makisio ya juu, ya kati na ya chini. Mnaita nini? Optimistic, sijui nini, inaitwa nini? Realistic, pessimistic. Hapo hamna imani, you are wavering. Mbona kama mtaki? Kwa hiyo na mimi nilikuwa nafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo naenda na hesabu nikiangalia naona matikiti 4,000 hatafika. Naanza nikipata matikiti 2,000 kwa shilingi 500 500. By the time nakuja kufika msimu wa kuvuna na tikiti 200 shambani na hata nikipeleka sokoni haziuziki. Shida iko wapi? Shaka, sikuamua exactly nataka nini. Kufanya maamuzi, kaa tafakari, usikurupuke. Ukishaamua nataka kitu fulani, kumbuka kauli yako ni ya mwisho. Na kumbuka Mungu yuko upande wako. Chochote utakachoamua, Mungu na ufalme wake watahakikisha hicho kitu kinakuwa cha kwako. Hakuna ibilisi wa kuzuia, wala Mungu hawezi kuwa kinyume na wewe. Mungu yuko upande wako. Wangapi wananipata mpaka hapo?
Tuko sawa? Kwa hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza. Na kufundisha kuumba. Kumbuka alivyosema. Anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana vikatokana na vitu visivyoonekana. Kwa hiyo nakufundisha namna ya kuumba chochote utakachoamua. Sawa? Sasa nigusie kidogo hapo, niweke angalizo sababu naongea na wapendwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiongea na wapendwa inabidi uwe mwangalifu, eh? Maana mpendwa mwingine anasema, mwalimu, tupatane, Nimemwaminia Bwana shilingi bilioni 5, katika hizo bilioni 5, bilioni 1 nitatoa katika kazi ya Injili, bilioni 2 nitajenga kanisa, alafu bilioni 2 pia nitazitumia kwa matumizi yangu. Okay. Umewahi kushika milioni? Hapana, sijawahi kushika, ndo natarajia kwa mara ya kwanza nitakaposhika bilioni 5. Wangapi wanajua huyo mtu akipewa bilioni 5 kuna mawili? Aidha tutamkuta Muhimbili ICU ama tutamkuta Muhimbili kwenye wodi ya vichaa. Mbona mmeangalia? Lazima ikuvuruge akili. Bilioni 5 hujawahi kushika hata milioni. Kule Arusha kule tuna Mererani, inaitwa Mererani. Enzi wanaita Mbuguni. Mtu alikuwa anapata hela, akipata hela anakodisha Land Cruiser za kitalii 6. Anatoka Arusha anaenda Moshi. Kwa hiyo amepanda kwenye Land Cruiser ya kwanza, alafu ya pili imeweka koti. Land Cruiser ya tatu imeweka kofia. Land Cruiser ya nne imeweka sanduku. Unamuuliza ndugu, gari zote za nini? Anasema in case moja ikiharibika nitapanda kwenye nyingine. Moshi Arusha. Akifika baa anasema okay, nani manager njoo. Panga crate urefu wangu. Crate zinapangwa na upande huku. Anasema wale wananiangalia sana wape crate 5. Mbona mnanishangaa watu wote? Wape wote. Kuna nyama kiasi gani mbuzi? Nenda kachukua na baa zote. Wangapi wanajua baada ya mwezi huyu mtu hela hana? Kwa hiyo usije ukaniambia unaomba kitu cha ajabu. Haya ninayokufundisha kaanze kutumia kwenye mambo ya kawaida, mambo yanayokusibu kila siku. Kaanze kutafutia ufumbuzi kwenye changamoto ulizonazo na maendeleo unayotaka ya kawaida kwanza. Ukishafanikiwa ukaona matokeo ndio nenda kwenye mambo yako makubwa. Tumeelewana? Kwa hiyo hatua ya kwanza ilikuwa nini? Amua chochote unacho ama hicho kitu unachokitaka, sawa? Twende kwenye hatua ya pili. Hatua ya pili, ona hicho kitu tayari ni cha kwako. Ona ndani mwako kuwa hicho kitu tayari ni cha kwako. Ni sawa? Hasa mliokuwepo juzi na jana tulijifunza Yesu ni mzabibu, sisi ni nini? Matawi. Na tukaona Warumi 11:16 anasema shina likiwa takatifu na tawi pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hali ya tawi inaamuliwa na hali ya nini? Ya shina. Na kwa maana hiyo chochote vyovyote vile ulivyo na chochote ulichonacho ni kwa sababu ya shina ambaye ni nani? Kristo. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu ukaona kuwa hicho unachokitaka tayari kuwa unacho, kwa sababu ukweli ni kwamba unacho katika ulimwengu wa roho. Vitu vyote ni vya nani? Vya kwako. Wakorinto wa kwanza 3:21 na Warumi 8:32. Anasema yeye ambaye hakumzuilia mwana wake wa pekee bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na vitu vyote ama mambo yote pamoja naye? Kwa hiyo ona kile unachokitaka kuwa tayari ni cha kwako. Kama haujaweza kuona kuwa tayari ni cha kwako, maana yake nini? Mambo kadhaa. Kumbuka ufalme wa Mungu unavyofanya kazi. Mwenye kitu atapewa na atazidishiwa tele. Asiye alichonacho atanyang'anywa. Kwa hiyo ni muhimu ukaona hicho unachokitaka tayari kuwa ni cha kwako. Ndivyo ufalme wa Mungu unavyofanya kazi. Hakuna namna nyingine yoyote. Ni sawa? Sawa? Okay. Muda uruhusu, lakini nikupe mfano michache. Tena tukasome mstari mmoja, kifungu kimoja. Nione kama utaona kitu. Kumbukumbu la Torati Mlango wa 7 mstari wa 18, no 17 tuanze, mstari wa 17 mpaka wa 19. Mungu anawaambia Israeli hivi. Kumbukumbu la Torati 7:17 hadi 19. Nawe kama ukisema moyoni mwako, mataifa haya ni mengi kunipita mimi, nitawatoaje katika miliki yao? 18. Usiwaogope, kumbuka Bwana Mungu wako alivyomfanya Farao na Misri yote, uyakumbuke hayo majaribu makuu yaliyoyaona macho yako, na hizo ishara na maajabu na mkono wa nguvu na mkono ulionyoka aliyokutolea nje Bwana Mungu wako. Ndivyo atakavyowafanya Bwana Mungu wako mataifa yote unayowaogopa. Haya, ngoja nifafanue. Anasema Israel, angalia usije ukaseme moyoni mwako kwamba hawa watu wana nguvu kutushinda sisi. Anasema na Misri, ishara, maajabu na miujiza niliyofanya kule Misri wakati na kutoa, mambo hayo niliyomfanya Farao na Misri yote ndio ambao nitawafanya na hawa watu. Kwa hiyo kumbuka, ona hicho utakachoona ndicho nitakachokifanya sasa hivi. Ndio maana Daudi alipokwenda kwa Goliath akasema, huyu Goliath ni nani? Alipokuja dubu kuchukua kondoo, nilienda nikamnyang'anya mikononi mwake. Alipokuja simba, nikaenda nikamnyang'anya mikononi. Kama Bwana alivyomtia simba na dubu mikononi mwangu, ndivyo atakavyomtia. Wangapi wanaona? Unakumbuka alafu unaiapply sasa hivi. Kwa hiyo ukiona, maana yake namruhusu Mungu kuleta katika damu na nyama. Kama haujaona, unamwekea Mungu mpaka kwenye moyo wako. Okay, twende nikupe issue nyingine. Wangapi wanamkumbuka Sara mke wa Abraham kwenye Biblia? Ha? Wangapi wanakumbuka Sara alikuwa ni tasa mzoefu? Sugu. Wanaita sugu. Sugu. Ngoja nikwambie kitu Mungu alinifundisha zamani sana, mwaka 2000 na ngapi na 10. Oh, na 9 mwishoni. Siku moja nimekaa sehemu, kama unataka kujua kwa nini Sara alipata mimba, nikamwambia eh. Ngoja nikuonyeshe kitu. Akasema unakumbuka nilivyokuja kwa Abraham kwenye Mwanzo 18, nikasema mwakani muda kama huu Sara atakuwa na mtoto ananyonyesha. Nikamwambia nakumbuka. Akasema unakumbuka Sara alinicheka. Mungu akamwambia umecheka. Sara akasemaje? Mungu akasemaje? Sara akasemaje? Mungu akasemaje? Natamani ningekuwepo siku ni rekodi yani. Umecheka, sijacheka, umecheka. Sasa nini kilitokea mpaka Sara akaweza kubeba mimba? Hivi ndivyo Mungu alivyoniambia. Akaambia baada ya Hajira kubeba mimba ya Abrahamu, na especially Hajira alipozaa mtoto wa kiume, Biblia inasema kwamba Hajira akaanza kuwa karibu na Abrahamu na Sara ikaanza kumuuma. Kwa hiyo Mungu akaniambia kwamba Sara alipokuwa akimwangalia Hajira na mtoto wake, akaanza kutengeneza picha kwenye akili yake. Light ingekuwa mimi ndo niko na yule mtoto mbele za Abrahamu. Kwa hiyo akaanza kila stage ya mtoto anaona ndani ya akili yake, anatengeneza picha yuko na yule mtoto. Ndicho kilichosababisha akabeba mimba. Okay, ngoja tulia. Kuna vijana fulani wanafanya kazi vinyago hapo ya Mwenge hii, kwenye vinyago. Wakawa wanakuja na wafundisha neno. Wakasema kuna dada mmoja tunaye pale ana miaka 5 yuko kwenye ndoa hajaweza kubeba mimba. Nikaambia nendeni mkamfundishe. Kamwambieni hivi. Pale mtaani anapokaa, anataka mtoto gani? Akasema mtoto wa kiume. Waambie aanze kukusanya vitoto vya kiume, aanze kuvipa chai, mandazi, akae acheze navyo, avipakate, avibebe. Mwambie afanye hivyo tu mwezi mzima. Wala asiongee chochote. Kwa yule mama akaambiwa, akaanza pale mtaani chai, mandazi, ile anavipenda, anavipenda. Guess what? Baada ya mwezi ujauzito. Bila maombi. Wangapi wanaona? Lazima uone kile unachokitaka kuwa tayari ni cha kwako. Lazima uanze kuishi kwenye uhalisia wa hicho unachokiona. Story nyingine ni ya Yakobo. Wangapi wanakumbuka Yakobo akiwa kwa Laban? Akatokewa na malaika usiku, akaonyeshwa kwamba ana kondoo na mbuzi na ng'ombe wenye marakaraka na madoadoa. Wangapi wanakumbuka kitu? Ha? Alafu alivyoamka akakata miti, si ndio? Walipokuwa wanakuja kwenye maji akawa anachomeka. Wangapi wanakumbuka kitu? Kwa hiyo mbuzi walipokuwa na ng'ombe na kondoo walipokuwa wanapandana, walikuwa wanaangalia reflection. Nini? Zile picha zinavyoakisiwa kutoka kwenye maji. Nani ameshawahi kuangalia jua likipiga maji ukaangalia maji? Kwenye macho yako inakuwaje? Ile picha inabakia, si ndio?
Kwa hiyo na wale wanyama walipokuwa wakinywa wanaangalia ile michirizi michirizi marakaraka na nini ndio inabakia ndani mwao. Wakazaa nini? Okay, kondoo walikuwa wana imani kiasi gani? Ha? Kondoo walikuwa na ufunuo kiasi gani? Hebu muulize jirani yako mwambie unashindwa hata na kondoo. Hata mbuzi wanakushinda. Mpo mpo. Nenda kasome Biblia yako uone ni mara ngapi Mungu alivyoongea na mtu kitu alianza kumwambia tazama. Kamchukua Abrahamu akamtoa kwenye hema ya kukutania, akamwambia ukiweza kuzihesabu hizo nyota za mbinguni ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Anamtengenezea nini? Picha. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Sasa haiwezekani unasema mimi nataka kuwa tajiri, hujawahi kujiona hata siku moja umeshika 500,000. Hujawahi kuona hivyo. Na wengine ukijaribu kuona unafumba macho, unajaribu kujiona unatoa milioni 2, moyo unataka kusimama, inabidi ufumbue. Nimeongea haraka sana, haina shida. Kwa hiyo lazima uone kile unachokitaka tayari kuwa ni chako. Lakini siishie hapo tu. Unatakiwa ukione katika namna ambavyo ianze kuathiri hisia zako. Okay. Tena taratibu. Nani amewahi kupewa wazo la biashara alafu ukachukua calculator ukaanza kupiga biashara unavyoizungusha? Sio kitu, sio swala la ajabu. Umeambiwa labda ukifuga kuku wa mayai, ukiwa na kuku 100 wanataga mayai 150 kila siku, mayai 150 kila yai shilingi 300, kwa hiyo shilingi 300 unachukua calculator unajumlisha. Nani amewahi kufanyaga hesabu za namna hiyo? Wangapi mmewahi kunoti ukifanya hesabu unasikia raha ndani? Yaani unasikia raha, yani unapiga calculator, yani unaweza ukashinda siku nzima uwazi kitu kingine chochote zaidi ya ile biashara unachukua. Hebu ngoja nibadilishe, sio kuku 100, kuku 500 sasa hivi nione kacha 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 kacha. Ai! Ngoja sio kuku 500, ngoja nini? Wangapi wanajua kitu? Wangapi wanafahamu ile raha unayoisikia ndani? Sasa ngoja nikwambie kitu. Ile raha unayoisikia ndani ya moyo wako, kwenye moyo wako haujui kama hicho kitu unachokiwaza tayari kimeshatokea ama kijatokea. Moyo wako unachukulia hicho kitu ni kweli. Na kwa maana ungeendelea nayo, moyo wako ungeingia kazini na kufanya hiyo ndoto iwe halisi. Shida ni kwamba ukutana na watu wakukatisha tamaa ukaacha. Mtu akaja kukwambia mtaji una, ukasema ni kweli. Una banda la kuku, ni kweli. Hata una kiwanja cha kufugia, ukasema ni kweli. Kwa hiyo ukaacha. Lakini ungeendelea na hiyo kitu, ukawa unaiangalia usiku na mchana, unapiga hesabu zako unaangalia, na kuhakikishia ungepata ardhi, ungepata kibanda, ungepata au kuku, ungekuwa una biashara sasa hivi, lakini ukaachia njiani. Mbona kama hamtaki? Wangapi mmedanganywaga mkaishia njiani? Ha? Kwa sababu tu mkaambia mtaji una, utaalamu una. No, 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 haikuhusu. Wewe kazi yako ni ku maintain that picture, maintain that vision. Wewe ona ndo kazi yako. Kazi ya itakuwaje? Anasema chochote utakachoamua kitafanya nini? Kitafanikiwa, utafanyiwa. Nani anafanya? Yuko ufalme wa Mungu, ndio kazi yao. Wewe kazi yako ni kushika hiyo picha ndani ya moyo wako na akili yako. Wangapi wananielewa? Sema ibilisi ana adabu. Si ndio alikuingizia diski akamwambia wewe mtaji wenyewe shilingi 150 milioni. Kipato chako wewe shilingi milioni 1. Thubutu. Na wewe ukasema ni kweli. Kwa hiyo umekaa unasubiria nini? One day yes. Usikie. Odi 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 odi. Wewe ndo fulani Mungu ameniambia nikuletee milioni 150 ukafanya ile biashara. Oh haleluya haleluya. Haitakaa ije hivyo. Tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa hiyo siku nyingine ukipata ndoto, wazo zuri, ukaanza kuliangalia, hakikisha usikubali kitu chochote kikakunyang'anya hilo wazo. Endelea kuliboresha, endelea kulitengeneza. Kuhusu litakuwaje kuwaje, maana kumbuka anasema chochote utakachoamua, chochote utakachoamua utafanyiwa. Kwa hiyo sio wewe unayewajibika kukitekeleza hicho kitu. Yuko anayewajibika ambaye ni nani? Ni Mungu kupitia ufalme wake. Na anaweza mangapi? Yote. Imani inaweza mangapi? Nguvu ya Mungu inaweza mangapi? Wangapi wameelewa mpaka hapo? Hatua ya kwanza imeeleweka. Ya kwanza ni nini? Amua unachokitaka. Hatua ya pili ni nini?
Ona hicho kitu kuwa tayari ni cha nini? Cha kwako. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Yesu. Kwa sababu ya kile ambacho Yesu amekifanya. Sasa ukianza kumaintain hivyo, twende kwenye point namba 3. Point namba 3, achilia imani yako na nguvu ya Mungu kupitia maombi. Achilia imani na nguvu ya Mungu kupitia maombi. Si maombi, kazi ya maombi ni channel, ni mkondo wa kukuwezesha wewe kuachilia imani yako na kuachilia nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sawa ama si sawa? Nimebakiza dakika chache namaliza, bado dakika kama 10 hivi tamaliza. Kwa relax. Hallelujah. Sawa? Sasa kumbuka, ulichoamua ni A. Unachotafakari moyo wako unaona A kana kwamba tayari ni ya kwako, imeshakuwa. Tuko sawa? Hatua ya tatu ni kwamba ninavyoingia kwenye maombi, maana yake ni kwamba naachilia imani pamoja na nguvu ya Mungu. Sasa twende taratibu. Biblia inasema kwamba faith is the substance. Si ndio? Imani nini? Kwa Kiswahili anasema imani ni kuwa na uhakika. Kwa Kiingereza anasema faith ni substance. Substance ungeweza ukabadilisha ukasema ni material. Kwa hiyo imani ni material. Material ya nini? Material ya kuzalisha bidhaa. Si ndio? Haya, turudi kwenye ile mfano wa wiki mbili zilizopita. Moyo wako ni mashine kiwandani. Ni sawa? Sawa? Moyo wako nini? Mashine kiwandani. Mwili wako kiwanda, moyo wako mashine kwenye kiwanda. Okay. Ili kiwanda kiweze kuzalisha kitu kinahitaji mambo mangapi? Mambo kama manne, si ndio? Kinahitaji plani ya hicho kinachotengenezwa, si ndio? Alafu inahitajika material kwa ajili ya kutengenezea hicho kinachotaka kutengenezwa. Alafu tatu, inahitajika nishati, nguvu, umeme, whatever, kwa ajili ya kuendeshea mashine. Na nne, anahitajika mwendesha mashine. Ni sawa? Mwendesha mashine ni wewe. Sawa? Sawa. Material ni imani, nishati ya umeme ama energy, nishati ni nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Sawa? Na plani ni kile ambacho umeamua unakitaka. Tuko sawa? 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 Ama si sawa? Mbona mnataka kwa huzuni namna hiyo? Nirudie tena? Haya, ngoja turudie. Kile ulichoamua unakitaka, hiyo ndio plani ambayo itaongoza mashine ifanyaje kazi. Tuko sawa?